Mpaka katika mitaa tofauti tofauti mpaka hapa tulipofika sasa hivi Ilboru. Yote ya yote ni kuzungumza na wananchi wakazi wa maeneo yao, kuzungumzia swala la sensa ambayo kesho rasmi inakwenda kuanza. Je, wamejipangaje? Wanazungumziaje swala hili? Nini hasa hitaji lao, ombi lao kwa serikali? Na hapa wanazungumza.
Sensa kwa wastani ni muhimu sana kwa maendeleo ya wananchi, na katika sensa hii sisi kama wananchi tumeipokea kwa furaha sana, kwa sababu serikali sasa inaenda kujipanga kuleta maendeleo katika sehemu zote za Tanzania. Sensa hii itawahakikishia kwamba idadi ya wananchi ni wangapi, kaya zake ziko ngapi, vijiji viko vingapi, watu wako wangapi katika maeneo husika, ili waweze kulenga maendeleo moja kwa moja kwa mwananchi.
Na mimi niko miongoni mwa watu wa kuhesabiwa kwa sababu na mimi ni Mtanzania, siwezi kupingana, labda niseme nitajificha, maana siwezi nikae labda nisihesabiwe. Nataka na mimi niwe kama Mtanzania, inastahili nihesabiwe.
Sensa hii ikatuletea maendeleo na kutengenezea barabara kupita Kiserian.
Lazima kuhesabiwa, ni lazima. Unaona, serikali ipate idadi ya wananchi. Umeona, na ikishapata labda huenda kuna misaada sote tukajua. Kama itakuwa ipo basi, kama itatufikia pia ni safi.
Katika kufuatilia uhalisia wa neno sensa ya watu na makazi ili kuweza kuleta maendeleo sawa na idadi kamili iliyopo kwa sasa, wananchi wakataka serikali iweze kuleta maendeleo hayo kwa vitendo mara baada ya sensa hii kukamilika.
Kwa mkoa wetu wa Arusha kuna maeneo ambayo kwa sasa yamekuwa, na kwa sababu yamekuwa, wengine yalikuwa ni maeneo yanaonekana yanahesabika kwamba ni vijijini, mfano Arumeru Magharibi, kuna maeneo mengine hakuna vituo vya polisi, hakuna hata dispensary, lakini sasa kumejengwa na kunaonekana kama mji, lakini hizo huduma sasa hivi hakuna. Kwa hivyo kwa sensa hii tungetaka basi hizo huduma ziwepo, kwa sababu tayari watakuwa washajua idadi ya watu na makazi ambao katika maeneo hayo.
Zile zote zilizopita tumeona kweli mambo ni yale yale, ila katika hii awamu sasa hii ya sasa hivi, sasa hii tunaomba kidogo iwe na kautofauti fulani, kaunafuu fulani hata katika watu wenye maisha ya chini kama sisi.
Nachoomba kwa upande wa serikali itusaidie, imesimamia mambo mengi, lakini kwa upande wa chakula imetusahau. Imetusahau sana, kwa sababu leo wafanyabiashara wa madukani, kila mtu anafanya biashara kwa jinsi anavyojua yeye, kila mtu anapandisha jinsi anavyojua yeye. Kwa hiyo serikali pia itusaidie hilo eneo, hilo eneo ni ligumu.
Magreda ya TARURA yamekuwa yanachimba barabara kule, lakini sasa ukija kuangalia barabara zile ni kama wanaziharibu, kwa sababu kipindi hiki cha mvua ukiangalia barabara zile hazipitiki tena, badala ya kuwa zilikuwa zinapitika kwa michango midogo midogo ya wananchi, sasa hazipitiki tena kwa sababu greda zile zimechimba barabara kwa nia nzuri, lakini hawakurudi tena nyuma kuhakikisha kwamba wanarekebisha yale madaraja na kuweka moram kwenye zile barabara. Kwa maana hiyo sensa hii ndio tunaamini ndio suluhisho la mambo hayo yote.
Hayo ndio maoni ya wananchi katika maeneo yao tofauti tofauti. Nimekuambia hapa ni katika maeneo ya Ilboru jijini Arusha, na sensa ya watu na makazi tarehe 23 kama ilivyopangwa na serikali ama taifa la Tanzania, kesho inakwenda kuanza. Watu wamejiandaa kuhesabiwa, watu wamejiandaa kupokea maendeleo ambayo yatapatikana kutokana na idadi kamili ya watu. Watu wamejiandaa pia kuwasikiliza na kuwapa ushirikiano makarani wa sensa hiyo kesho na kuendelea katika wiki hii ya kuhesabiwa watu pamoja na makazi. Michael George OG Mtanzania kutoka hapa Arusha, na hii ni Mwanga TV.